Katika channel yetu. Hello, hello guys, karibu katika channel yetu tena. Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kushinda jackpot. Kwanza kabisa nianze na kaushindi kadogo ka shilingi 3400 haka kalikotokea katika jackpot ya tarehe 1 niliposhinda timu 9. Nitumia vigezo na maelekezo haya haya ambayo nayazungumza, na leo ninahitaji twende pamoja kwenda kuangalia namna ya kushinda jackpot. Wakati ukiwa unachambua, je, hiki kipengele cha head to head kina tija kiasi gani? Sorry. Hii head to head ina tija kiasi gani katika kushinda kwako? Kumbuka mwanzo, kama hujaangalia video za mwanzo, tulizungumzia, tulitabiri swala la kwamba tukubaliane kwamba jackpot ni ngumu, lakini tukazungumza kwamba usitishwe na msimamo wa ligi, lolote inaweza kutokea. Kwa mfano usione tu kwa sababu huyu yuko juu, huyu yuko chini, basi anaweza kushinda. No, lazima kuna vipengele na nikazungumza. Lakini unapobashiri jackpot fanya yafuatayo. Kwanza uangalie ubora wa timu, nilizungumza. Lakini baada ya kuzungumza hilo nikazungumza kwamba usidanganywe na michezo mitano ya mwisho. Vyote hivyo nimevizungumza. Kama hujaviona jaribu kuangalia video za nyuma, utaona niliupload hapo chini. Michezo mitano ya mwisho kwamba eti kwa sababu michezo mitano huyu kaongoza, huyu akakosa, huyu kafungwa, basi mechi huyu anayeongoza atashinda. No, usiangalie michezo hiyo. Sasa leo tunaenda kuangalia swala la head to head, kwamba je, timu inapokuwa ina ile head to head. Friends, usisahau kusubscribe na kucomment, tu share pamoja kwamba hii head to head, kwa mfano hii timu ya kwanza labda, au hii mfano nizungumzie hii timu ya mwisho ambayo inajulikana, kwa mfano hii Sampdoria na Napoli, kwamba je, hawa wamekutana mara ngapi? Je, ni kitu gani unatakiwa ukizingatia unapokuwa unatabiri au unapokuwa unachambua katika kipengele cha head to head? Kitu pekee ambacho unatakiwa kukizingatia unapokuwa unatabiri head to head, unapotabiri mechi kama hii kwa kuzingatia head to head. Friends, ni kushauri kwamba tumia kipengele kimoja katika head to head. Angalia tu ile head to head, yani nazungumzia mikutano yao ile, wamekutana wenyewe kwa wenyewe mara ngapi. Tumia mechi zile za msimu husika. Ninapozungumzia msimu husika, kwa mfano msimu huu tuliopo ni 2019 2020. Huu ndio msimu ambao utautumia wakati unabashiri, unatumia yani unachambua ile head to head. Usitumie head to head ya sijui 2009. Kuna watu wanatumia 2009, mtu anaangalia ule msimu kwamba toka 2007 alishinda, 2008 alishinda, 2008 alishinda. Sasa tunasahau kitu kimoja kwamba misimu inabadilika, makocha wanabadilika, wachezaji wanauzwa. Hivi can you imagine kwamba Samatta ambaye sasa hivi yupo labda Aston Villa. Je, kipindi cha nyuma alikuwa yuko Genk pale. Alikuwa ndo mfungaji bora. Mtu akija akaangalia ule ushindi wa Genk atachanganyikiwa na kusema ah, kumbe huyu jamaa, kumbe anasahau, anashindwa kujua kwamba huyu mchezaji ameshahama. Kwa hiyo angalia mfano hii Napoli alishinda hapa, Napoli akashinda 2017, Napoli alishinda. Hatujui kikosi chake kikoje. Labda unachotakiwa kufanya hapo, una click Napoli ya 2017, unaangalia kipindi Napoli anamfunga Sampdoria, Sampdoria alikuwa nafasi ya ngapi? Tunakuja hapa pia 2018 kama ukitumia hivyo. Je, Sampdoria kipindi anafungwa yuko nyumbani na Napoli, Napoli alikuwa nafasi gani? Sampdoria alikuwa nafasi gani? Sampdoria alipomfunga Napoli alikuwa nafasi gani? Je, Napoli hapa ameshinda. Lakini mtu akisema kwamba Napoli kashinda, Napoli kashinda, Napoli, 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 unaamini kwamba Napoli atashinda? Friends, huo ni utabiri mbaya. Simaanishi kwamba Napoli anaweza asishinde, anaweza kushinda. Lakini kuna timu zingine ambazo hazitabiriki. Hii Napoli inajulikana ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, lakini je, ni namna gani sasa? Ni kitu gani sasa ambacho kinaweza kikakuwezesha? Kwa mfano hata ukiangalia tebo yake, kuna vitu vishawishi vya kuangalia tebo, lakini si necessary sana. Ukiangalia Napoli huyu hapa, Sampdoria huyu hapa. Je, bado vinakushawishi kwamba atashinda? Kwa friends, mimi lengo langu leo nitaka nikwambie kuhusiana na swala la head to head. Unapochambua tumia basi zile head to head za misimu hata mmoja au msimu huo huo uliopo. Kwa mfano hii 2019 Februari lakini na Septemba 19 ambapo Napoli alishinda, Napoli alishinda. Basi unasema basi next time hii either Napoli atashinda. Kumbuka pia anashinda Napoli akiwa nyumbani. Leo Napoli yuko ugenini. Je, Sampdoria akiwa nyumbani ana sifa zipi? Kwa ni vitu fulani ambavyo ni vya kujioji vidogo vidogo ambavyo kupitia hivyo vitakusaidia. Kumbuka nishazungumzia kuhusu watu ambao wako injured na vitu vingine. Friends, nisipoteze muda wako, naomba nikusogeze tena katika kipengele kingine cha kwamba kipindi unataka kushinda michezo mbalimbali ya kubashiri, tia kitu kingine. Kipindi unachambua pia tumia baadhi ya prediction. Yaani kuna prediction sites ambazo pia na zenyewe zinatumika na zinasaidia mtu kubashiri kwa usahihi, lakini angalizo, note, usiziamini 100%. Nitakuja siku nyingine nikuletee baadhi ya accurate. Kuna prediction fulani ambazo zinatoa vitu lili kwa 90% au 70%, yaani kwamba ukikosea kidogo, lakini asilimia kubwa wanatoa matokeo ambayo lili. Lakini unapotabiri tumia, ingia katika Google yako, andika mfano today football prediction kama unavyoona hapa, na from there watakuletea baadhi ya site mbalimbali ambazo zinatoa prediction kwa siku kama hizo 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 zote utaziona hapo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kupitia hizo basi unabashiri, lakini ni kushauri kabla ya kuingia huku kutafuta, chukua ile timu zako zichambue wewe kama wewe kwa kutumia knowledge pamoja na uchambuzi mbalimbali, kisha wakati unamalizia ndo unakuja sasa kufanya kukosoa, kukuta kama wewe uliweka umu yakaweka away, unajiuliza kwa nini kaweka away. Lakini ukianza tayari umeanza tu kapewa labda matokeo, mfano hii inaitwa football today's football prediction. Ngoja uone kitu hapo kwamba umeanza tu, unaanza kwa mfano Birmingham na mfano hii Cardiff na Reading, ukasema niangalie hii Cardiff na Reading. Umeanza kwa kuanza na huyu jamaa, umeanza kwa kuangalia, yaani hujachambua, umefika tu umechukua timu umeanza kuangalia hapa tayari huyu anakupa uzibe, hautoweza kuwa na maamuzi yako binafsi kwa sababu tayari kuna kitu kishajengeka kichwani kwamba fulani atashinda. Kwa mfano kama hapa amesema Cardiff atashinda 2-0. Sasa kama tayari umeanza kwa kuangalia hapa bila ya wewe kuchambua peke yako, hata ukianza kuchambua peke yako tayari utakuwa una kivimbe au una kitu tayari umeshakijenga kichwani kwamba Cardiff ana uwezo wa kushinda kwa sababu fulani kasema. You have to know kwamba these are human being kama wewe, au wanaofanya hivi ni watu kama wewe, isipokuwa tu wameamua kubobea katika swala kama hili. Kwa hiyo friends, unapochambua, chambua kwanza wewe kama wewe, pili njoo sasa ndo uje kwenye predictions kama hizi, tabiri mbalimbali kwa site mbalimbali uone, lakini usianzie huku ndo kaende kuchambua. Kwa mfano kama huyu amesema huyu atashinda, lakini ukienda site na nini nyingine utakuta huyu anakuambia ata draw, mwingine atakwambia huyu atakosa. Kwa hiyo they are very, yani ni vitu ambavyo wanakuchanganya, they are very complicated. Utakuta huku anakuambia draw nini, lakini sasa wewe ukishakuwa na maamuzi yako umejiridhisha, kutoka hapo sasa ndo uje huku katika kukazia maarifa. Kwa walimu wao wanasema kukazia maarifa. Kwa sasa huku unakuja wewe kukazia maarifa. Zipo site kama hizi. Nisipoteze muda wako friends, please subscribe channel hii, lakini usiache pia ku comment, kushare, wape washikaji pia wengine waweze kupitia. Lakini kama kuna maoni, mawazo, mapendekezo, andika hapo chini kunishauri ili niboreshe, kwa sababu mimi si kwamba najua, ila natumia knowledge ambayo mimi sometimes waga naitumia inaniwezesha. Nikikuonyesha mikeka yangu mingi ambayo nime lost, mara nyingi na lost team 8, team 7, team 9 hivyo. Kwa hiyo ni kwa sababu ya hivi vitu. Kwa hiyo friends, ni kusihi tu kwamba subscribe hii channel, lakini waite na wengine waweze kuona. Hizi ni baadhi ya sites ambazo unaweza ukazitumia baada ya kuwa tayari umejiridhisha kwamba kile ulichokifanya ni sahihi. I love you so much, nawapenda wote. Asante sana. Na nikukumbushe tu kwamba next time nikija tutazungumzia swala la odds, kwamba zile odds zina tija gani, na pia pale pale tutaongezea swala au kipengele cha timu kuongoza katika msimamo ikikutana na timu inayokaribia kuburuza mkia. Ni kitu gani ukizingatia unapokuwa unaitabiri timu kama ile? Kwa mfano timu hii inaongoza msimamo, hii inakaribia kuburuza mkia au inaburuza mkia. Je, umpe nani? Huyu anayeongoza kwa sababu anaongoza au huyu anayeburuza mkia kwa sababu au waike draw? Ndio tutakachokiangalia Pia tutaendelea kuangalia masuala ya uwanja nyumbani na ugenini vina tija gani. Tutapata kuangalia, je, kusafiri mtu anatoka hapa anaenda Tandahimba, anatoka wapi anaenda wapi, je, ule umbali una tija gani na vitu kama hivyo. Baada ya kusema hayo, nasema asante, I love you so much, thank you. Subscribe, comment, share kwa wana.